Dada. Samahani. Umegeuka vizuri. Samahani mama.
Bila samahani.
Ningesogea tu kwa. Huko unaweza kupeperusha na upepo nini?
Niambie.
Ujue mimi siamini ujue kama una demu ujue. Unaitwa nani?
Niambie. Mimi naitwa Lydia.
Lydia.
Mm. Wewe je?
Mimi naitwa Kevoo Bishola mtaa. Yaani umeona mtaa huu? Mimi ndo Bishola. Umeona hata nilivyonyoka mikato fulani. Hii shati nimechukua USA Marekani. Yaani unajua Marekani ana bendera fulani ya blue. Hii ipo.
Kumbe.
USA Marekani. Hii nimechukua Switzerland. Switzerland kwenye bendera yake pale kuna blue. Hii hapa.
Haya, niambie basi maneno yasiwe mengi.
Ah, yaani kiukweli nani umesema unaitwa nani? Lydia?
Naitwa Lydia.
Lydia.
Mm.
Jamani, majina ya Lydia ujue. Nakumbuka kipindi hicho wakati nasoma chuo sasa.
Mhm.
Nipo Ulaya nasoma chuo. Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Lydia.
Mm.
Mzuri wa darasa zima ninapokuambia.
Kwa hiyo atakuja mbona usema Ulaya.
Mimi nimesema si ndio hii shati nimechukua Ulaya. Ndio maana nakwambia mimi naitwa Kevoo Bishola mtaa. Yaani mtaa huu kama unijui mimi, sawa, utakuwa umechelewa.
Eh.
Yaani mtaa huu hapa, huu mtaa huu wote unauona.
Ah. Eh.
Mimi ndo mtoto wa kwanza kupelekwa chuo Marekani.
Mimi sijaisikia, ndio unaniambia kwa.
Eh?
Unaniambia leo.
Kwani wewe mtaani hapa ni mgeni?
Aka.
Eh.
Mimi mwenyeji.
Mwenyeji? Sasa mwenyeji gani umjui Kevoo wewe? Yaani mimi ndo wa kwanza kupelekwa Marekani.
Tokaje tu.
Vijana wote wa mtaa huu wanajua. Tena vijana wa huku wengi wameharibika. Wengi wameharibika.
Wameharibika.
Wameharibika. Yaani siwezi kusema wameharibika kinamna gani, lakini ni wameharibika, hawatamaniki. Sasa mimi nashukuru baba yangu kidogo elimu alikuwa nayo kwa sababu alikuwa anafanya kazi airport hapa. Ehe, alikuwa kwenye kipande cha mizigo mizigo. Sasa kidogo alikuwa anaelewana na bosi wake.
Ah, kumbe.
Ndo mimi nikapata nafasi ya kwenda kusoma Ulaya bwana. Hii bling Ulaya, hii Ulaya.
Hongera.
Na pia nisizunguke sana. Nikwambie tu ambacho kimenifanya mimi nikusimamishe Lydia.
Mimi niambie basi.
Ndiye Lydia hiyo.
Jisikie amani, niambie.
Bwana mwanamke ana confidence. Hata yule mwanamke Lydia wa Ulaya alikuwa kama hivi. Yaani ukiongea naye kidogo anakwambia, "Wewe, yani ondoa tatizo, niambie."
Kwa hiyo mimi nafanana na mwanamke wa Ulaya, sio?
Ulaya, wewe hutakiwi kuishi Bongo. Ulaya mtoto. Hutakiwi kukaa Bongo.
Nifanye nilinge mimi.
Umesikia Lydia? Mimi hapa, mimi. Yaani nakukabidhi moyo wangu. Hata nilipokuona hapa kidogo umepita hivi. Nilipokuita hivi ukashtuka fulani kama yule dada wa Ulaya. Kwa hiyo yani hata nikiwa na wewe nakuwa kama nipo na yeye.
Eh.
Yaani mimi nimekupenda dadangu kiukweli.
Sasa mimi sitaki nifananishe na mimi Lydia mimi na yule ni yule.
Eh?
Mimi ni mimi na yule ni yule. Jina majina tu ndio yanafanana.
Ah, mi siwezi kukufananisha naye ila yani ni upo vile vile unakuja umesikia Lydia?
So,
Yaani kiukweli. Habari yako.
sasa hujaniambia nitakubalia
Unasikia? Yaani umeona mimi hapa nakupenda.
Ah, kwa unanipenda mimi.
Mimi nimekupenda. Yaani hapo ulivyopita hivi. Sema yes. Mwanamke ndio huyu wa kuoa.
Ah.
Yaani nikisema wewe hapo mimi nakuweka ndani.
Eh.
Yaani hata jirani mwenyewe atakuwa anapenda muda wote kuja kunisalimia, kuombaomba chumvi. Eh? Yaani mwanamke mwenzio lazima aje akuone wewe. Wewe mzuri bwana.
Haya, kama unanipenda mimi nashukuru.
Ulikuwa unaelekea?
Niko naenda dukani.
Lakini nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Mtaani hapa kote nilikwambia mimi ndo nimeenda chuo peke yangu.
Eh.
Sasa umeona toto kama aloharibika. Umeona kama yule yule ameharibika yule.
Ah.
Yule pa.
Kumbe.
Ndio maana nikakwambia yani mtaa huu kuna watoto ambao wameharibika.
Mm.
Ndio kama yule pa.
Wameharibika mmoja wapo yule.
Ila mimi nimeenda chuo kwa kutokana na chuo nimeenda kufanya nini? Kusoma.
Somo umeenda Ulaya.
We that we can principle because around this is there. With the there is kuharibika ling mataira kama yale. Unajua hii yake ya Mungu.
Kwa hiyo umesoma.
Yaani kuna eh? Mimi nimesoma because is around this is possible after then now is between two the
Kwa hiyo umesoma Kiingereza. But me, I don't understand you what you talking.
Nasikia nimeharibika, umeniharibu wewe au vipi?
Hamna, ujue mimi sijakaa. Mimi eti leader mimi ai nyaga. Ya Mungu hii nimeyakanyaga hii.
Mimi sielewi mbona.
Aya, yani huyu ndo alipita hapa, ndo nikawa nakwambia yule baba yake ndo mtu wa kwanza yeye huyu kumpeleka Marekani.
Ndio nakuelewa.
Huyu ameenda Marekani. Ameenda Marekani sio chini ya mara tatu, mara nne. Kama sio mara nne, mara tano. Kama sio mara tano basi nimejikanyaga. Sasa Lydia, wewe ungeenda tu mamangu. Hapa naona kama kutakuwa kuna machafuko.
Ndio hapo.
Hapa naona kama kutakuwa kuna machafuko, maana najikuta tu kucha nazo eti
Toka naenda dukani.
Sasa sikia.
zina uchafu tu.
Oya. Simu yako anatoa?
Simu yangu. Wao unataka urushe hela? Ukirusha hela unatoa.
Eh.
Ukirusha hela mbona inatoka na umesikia nani?
Kwa hataki simu yako.
Eh?
Simu yako.
Na?
Simu yako.
Ah, simu. Hii hapa. Hii nimekanyaga. Hivi kwa nini mwanamke nimeongea naye vizuri kanikubalia, lakini bado tena naika sifa, namtukana mtu wa watu, namtukana bure.
Njoo kwanza. Nauli.
Eh?
Nauli nini?
Nauli. Hapa mimi sidhani. Mimi hapa nilikuwepo tu nimeegemea ukuta, huyu dada akapita. Baada ya kupita nikamtamani, baada ya kumtamani ndo nikamuapproach.
Huyu ndo demu wako.
Kumuapproach kanikubalia.
Hiyo mtamnaipenda hiyo.
Huyu ndo demu wako huyu. Tulia tukuletee unga ndio.
Huyu sio demu.
Usilete shobo na watu usiwajue. Sababu ya kidole kibovu.
Ungandila haina.
Sura zamani una mambo.
Haina. Umesikia Lydia? Wewe ungenisubiri tu. Kwa nini? Eh? Yule chizi, wewe unafikiri kama yule mimi ananitisha yule? Yule hawezi kuni. Ah, huyu ungeachana naye tu baba, umesikia? Ah, nisikize basi. Fanya nisikize nani?
Twende.
Nani?
Oh, wewe utaumia ujue wewe.
Umesikia basi?
Ujue utaumia.
Uongee naye tena?
Tulia tuongee.
Yaani unafagilia muhuri tena?
Tulia tuongee.
Huyu dada anashangaza. Unafagilia muone eti kisa ni sasa anasemaje nyinyi wawili sasa? Nyote wa shamba.
Halo.
Bye. Nikosa dodo hivi.
Warakalo.